Morris na hii ni Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, lakini pia upande wa pili ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Niko hapa na KERYLIN Mill. Niko hapa kuchambua mchezo ambao tumetoka kushuhudia jioni ya leo. KMC anakubali kichapo bwana nyumbani cha goli 2-0 licha ya kuanza vizuri kwenye dakika 45 za kwanza kupeleka pressure kwa Tabora United, lakini hazikufua dafu mbele ya ukuta wa Tabora United. Pengine jicho lako kwenye mchezo wa leo umeitazama mechi ya namna gani kwa Tabora hii na Tabora ile ambayo nyinyi kama Yanga mlifungwa?
Kwanza tukiongelea kipindi cha kwanza cha mchezo, tunaona approaching ya mwalimu wa Tabora alikuja kwa kuwasoma kwanza KMC wanachezaje ndani ya dakika 25, tunaona walikuwa wanawasoma wachezaji wa KMC. Ndio maana ndani ya dakika 25 zote tukaona umiliki wa mpira ukiwa ni upande wa KMC. Lakini tu pale baada ya wao kuwajua KMC wanacheza aina gani, ndio tukaona kabisa formation wanaotumia, wanafanya building from the back kuanzia kwa kipa wao Mandanda. Tunamwona ni goalkeeper mdogo sana lakini ana uwezo mkubwa, ameonyesha leo. Anaanza kujenga timu kuanzia nyuma, anatumia kupenetrate kuwafungua KMC kupitia viungo wake wa katikati, baadaye anaona ananyanyua mpira, wanaenda kutumia wings line zao ambazo ilikuwa ni ngumu sana kwa fullback za KMC. Unamwongelea winga kama Pupu FIFA mwenyewe ni anajiita FIFA wa Tabora United, ni kati ya mawinga ambao kwenye kupiga through pass ni mzuri sana, kwenye kusprint naye ni mzuri sana. Kwa hiyo approaching ya mwalimu wa Tabora aliingia kwa kuwasoma KMC, lakini baadaye akawajua wanacheza aina gani ya mpira, na tunaona center back za KMC ni kama bado hawajaelewana. Ili swali la bidi tulirudishe kwa chukuchuku, waulize benchi la ufundi aje aturudie. Ni kama tunamuona Shemvuni pamoja na Stopa ni watu ambao wanakatika sana. Ukimwona Stopa kapanda, Shemvuni hayupo kwenye zone ya backline, ujue kazini kwa Wilbord kuna kazi. Na tunaona kabisa magoli mawili yaliyotengenezwa. Mimi naweza nikamlaumu Wilbord kutokana na marking scheme yake. Alikuwa anaona mtu ana dribble mpira akimkaribia, lakini tayari kashaligawa lango. At least angesimama pale alipo, aangalie ana choose angle gani yeye kupiga, lakini bado akaendelea kusogea mbele. Ikaendelea kumpa umakini zaidi, ikaendelea kumpa ujasiri wa Offen Chikola aendelee kudribble mpira na akafanya kama alivyofanya. Exactly.
Back to the confidence baada ya kutoka kwenye sare ile ya goli 2-2 Tabora wakiwa pale nyumbani, wamerudi tena Dar es Salaam, wameondoka na alama 3 kwa timu za Dar es Salaam. Ni kama wanaziweza hivi Tabora United.
Kwanza naweza ngasema ni kati ya vikosi ambavyo tukisema kuanzia nafasi ya 5 kushuka chini wanakuwa na consistency. Jinsi ambavyo waliuendea mchezo wa Young Africa wakashinda magoli 3, ndio jinsi ambavyo waliendea mchezo wa Singida Big Stars. Lakini kwa idadi ya magoli mawili ambao waliweza kuscore Singida wakaja wakafanya comeback Tabora, tunaona zilikuwa ni jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Sio kwamba Singida walicheza as a team, ilikuwa ni jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Lakini baadaye tunaona comeback iliyokuja kufanywa na Tabora. Walivyomaliza huo mchezo ndio jinsi walivyokuja kuujia mchezo wa KMC. Kwa hiyo mimi naweza nikawapa big up sana. Ni kati ya timu ambazo wana consistency kwenye kuendelea kuijia michezo yao ya mbeleni.
Okay.
Na ninawaona wakimaliza nafasi nzuri, naweza nikawapa top 6 Tabora wakiwepo.
Sasa na alama 21 nafasi ya 5.
Ndio maana nimekwambia nawapa top 6 Tabora United.
Okay.
Yeah.
Pengine kuwekwa sabu kwa beki kitasa Lanso inaweza ikaleta changamoto ama tafsiri mbaya kwenye safu ya ulinzi leo.
Tunamwongelea Lanso ambaye alikuwa ni majeruhi. Sidhani kama ana mwezi kama katimiza kutoka majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema ni approaching ya mwalimu, anaangalia, unajua mchezaji akitoka majeruhi ukisema acheze, huenda ukamzidishia au asiperform wewe ukalalamika. Kwa hiyo mimi ninavyoona anamtolea sababu, mimi kwangu ni approaching nzuri. Hatuwezi kuingilia majukumu ya kiufundi, lakini kama angekuwa yuko kwenye uwezo wake ule ule, naona angeleta ushindani kwenye wings za Tabora United, kwa sababu tunaona ni kati ya mawinga ambao wenye speed sana, alafu wana body language. Yani kabla haja receive mpira ana portray mwili wake ni kitu gani anataka kwenda kukifanya. Na tunamuona Lanso ni kati ya mafullback ambao pia wana speed, ana sprint. Kwa hiyo hata kama angeweza kuwepo, nahisi kabisa wangeweza kupambana pamoja na wing lines za Tabora.
Okay. Kwenye mchezo wa leo umeondoka na kipi kikubwa kutoka kwa timu zote mbili hususan Tabora United?
Mimi naweza nikasema KMC waliweza kumiliki mpira, lakini kwenye eneo lao la umaliziaji pamoja na backline yao bado wana shida. Ni kitu ambacho hata Kale Ongala nahisi kitampa wakati mgumu sana, kwa sababu amekuja akashaikuta timu na waloko sabu ndo hao hao, labda Unajua kwenye mpira wa miguu kuna room ya kujiuliza, na room yenyewe ya kujiuliza ni dirisha dogo ambalo linatujia hapa siku kadhaa hapa mbeleni. Kwa hiyo waende kujiuliza kwenye dirisha dogo. Kuna uhitaji wa wao kusajili typical striker, kuna uhitaji wa wao kusajili winga asili. Bado pia kwenye center back wanatakiwa wasajili mtu maana na kiungo mchezeshaji. Yeah.
Back to back fantastic kiwango kutoka kwa Offen Chikola. Amekuwa anaichungulia nyavu na amekuwa ni mchunguliaji mzuri sana. Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Tunaweza tukamuona bado kuendelea kubaki Tabora United kwa unavyomuona?
Kwa mimi Chikola hajaanza kuwa mzuri akiwa Tabora United. Chikola amewasaidia sana Geita Gold kabla ya yeye kuondoka pale. Kwa hiyo mimi ninaweza ngasema kati ya wachezaji wazao ambao wanathamini na wanajua kitu gani akiwa kwenye picha anatakiwa kufanya, timu inataka nini kutoka kwake, ni Offen Chikola. Huwezi kuacha kumtaja Offen Chikola. Kwangu naweza ngasema ni mchezaji ambaye ni bora na atazichukua hizi tunzo kwenda na kwenda, kurudi na kurudi. Offen Chikola atakuwa man of the match mechi nyingi sana. Tunaona hapa alikuwa ni kati ya mastreka ana akili sana, anampa beki mwili lakini anatani upande mwingine. Kwa hiyo beki utaendelea kuhangaika na mwili ile, anaangalia ni wapi, akiwa na mali kwanza mguuni, anaangalia ni engo ipi nikipiga kipa aende, alafu anasogea. Kwangu sina shaka naye, ni mchezaji mzuri. Yaani kwa mimi natamani kumuona akiendelea kusalia Tabora United kwa sababu zifuatazo. Tunaona sasa hivi ana mkataba na Tabora United. Hatujui aliingia kandarasi ya miaka mingapi, lakini the more atakavyo stay Tabora United, sehemu ambayo ana uhakika wa kucheza mechi in mechi out. Mimi kwangu naona ni sehemu ambayo itaendelea kumfanya kiwango chake kiweze kuwa juu. Haijalishi Tabora atakutana na nani atapoteza, lakini naamini Offen Chikola ataendelea kuonyesha uwezo wake. Tofauti ukisema sasa hivi obvious tutajua timu za Kariakoo zitakuwa zinamhitaji. Hakuna kufumba macho. Hizi big three teams zitakuwa zinamhitaji Azam, tukiangalia Simba pamoja na Yanga. Offen Chikola huyu tunayemuona akiperform Tabora United anaweza akaenda Simba asiperform, akakalia bao ndefu, atapewa nafasi, confidence inapotea. Mchezaji the more ambavyo hachezi ndo jinsi ambavyo hali ya kujiamini kwake inapungua. Tunamwongelea mchezaji kama, naweza nikamtolea mfano Nasoro Kapama, alisajiliwa na Simba kupata nafasi ya kucheza mpaka akavunja mkataba akaondoka, lakini ni mchezaji mzuri. Tunamuona alienda Mtibwa, alisaidia Mtibwa though ilishuka daraja. Hivyo hivyo tunamuona ni kati ya wachezaji multipurpose, huwezi kuacha kumtaja Nasoro Kapama. Anacheza nafasi ya kati, anacheza kwenye zoni ya kiungo, yaani ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi yoyote ni wewe unahitaji nini kutoka kwake. Kwa hiyo kwa mimi the best choice kama management ya Chikola inaona hiyo, aendelee kusalia Tabora. Anapomaliza msimu, naamini thamani yake itapanda maradufu. Nitarudi tena kusema niliwahi kusema thamani yake itakuwa bei ya ghali kuliko kama ataamua kuondoka dirisha dogo. Na anaondoka dirisha dogo, anaenda timu ambayo obvious kuna timu tayari zina watu wake. Hata kama wakirudi kwenye room wakijiuliza, watasajili mtu bora kuliko yule anayeondoka. Kwa hiyo hata Offen Chikola akiondoka kwenye hili dirisha dogo, simuoni kama ataenda kuperform kwenye timu ambazo zitamhitaji. Yeah.
Tumalize na hili, tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili mwezi Disemba hapa tarehe 15. Unategemea mabadiliko yoyote yafanyike ndani ya KMC kunusuru hii timu endelee kubaki ligi kuu?
Ndo kama nilivyosema, wanahitaji kusajili striker, wanahitaji kusajili kiungo, wanahitaji kusajili ma center back. Full back tunaziona Shomari kijana mdogo Ngorongoro Heroes akipambana kuanzia dakika ya kwanza dakika ya 90, sina doubt naye. Bila wao kurudi kwenye room ya kujiuliza, sioni KMC kama watakuwa na mwendelezo mzuri wa mechi. Ndio itajirudia ile kumpa kocha Julio kuinusuru timu yao. Nadhani mnakumbuka ilikuwa iko kwenye red zone kushuka, lakini wakamwamini Julio na wakamwambia taski tunaokupa ni wewe kutubakisha ligi kuu, na ilikuwa wanatumia uwanja wa nyumbani, ilikuwa ni Uhuru kama sikosei. Kwa hiyo tukaona wasitake kurudia kule kabla hawajafika kutafuta kocha wa kunusuru timu yao kusalia, ni bora wafanye choice ya wao kusajili key players ambao watawasaidia kwenye mechi zijazo. Yeah.
Bwana Fresh.
Fresh kabisa.